أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء أنا أأت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Muhammad bin Abdullah القائم بحقوق الله وعلى آله وصحابته وكل من لنهجهم اتبع واقتفى وتمسك بهداه. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. وقال تبارك وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ويقول المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: سلوا الله من فضله فإنه يحب أن يسأل. مستمعي الكرام، بكل شوق وبكل حب tumehudhuria kusikiliza muhadhara ambao unwani yake ma baluna nad'u wala yustajabu lana, mbona twaomba hatujibiwi? Na hakuna asiyeomba, sote twaomba, lakini kilio ambacho tunacho na hali iliyotukabili ni kwamba hatuoni ishara wala hatuoni dalili za kujibiwa maombi yetu. Ni jambo liko, ni hali ambayo yatupata. Idhan fa albahthu an alilaj lilmarid huwa almatlub. Ikiwa mtu ni mgonjwa, kutafuta dawa ndilo linalotakikanwa. Tadawu ya ibadallah. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni hakimun fi fi'lihi, adlun fi qada'ihi, kila kitu amekiwekea sababu, na yeye ndiyo alotuamrisha tumuombe, yeye ndiyo alotufungulia hadhihi albawaba alkubra, mlango huu au geti hili, yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo alotufungulia akatwambia, haya udkhuluha, ingieni waja wangu, kwa rehema zake, kwa ihsani yake, kwa fadhila zake. Kabla sisi kumuomba yeye ametuambia niombeni. Ni maana atupenda, ni maana ataka kutuondoshea matatizo tulionayo, na yeye ndio alotuumba na akatwambia wa khuliqal insanu dhaifan, mwanadamu ameumbwa ana dhaifu, mulazimu lahu, udhaifu umelazimiana na mwanadamu. Katika kila upande mwanadamu ana udhaifu. Sasa yeye al-ilahu al-qawi ndiyo ataka kutupa nguvu katika ule udhaifu tulionao. Mwanadamu ni maskini, mwanadamu ni mnyonge. Yeye al-ilahu al-qawi ndiyo ataka kutupa nguvu katika unyonge tulionao na kutupa msaada katika umaskini tulionao. Huyu ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala alofungua mlango wa kuomba kabla hatuja muomba. Leo tunapoomba na tusipojibiwa, madha waraa dhalik, huwa kuna nini katika hilo nyuma mpaka tuone hatujibiwi katika tunayoyaomba? Huwa kuna nini? Ni maudhui ambayo kwamba yamgonga kila mmoja wetu, ni maudhui ambayo kwamba bihajatin ilaihi kullu fardin minna, kila mmoja katika sisi ana haja na maudhui haya. Sababu mlango wa dua Ni mlango mpana sana, ni mlango mkubwa sana. Kama wanavyotuambia ulama, malaika almuqarrabin dakhalu hadha albab, alanbiya walmursalun dakhalu hadha albab. Malaika ni mlango umeuingia na kadasa walionayo malaika, lakini mlango wa dua lam yastaghanu anhu, hawakujikwasia na mlango huu, wameuingia. Mitume alayhi salatu wassalam, sharaf Mola aliyowapa, nazaha na tahara Mola aliyowapa, lakini pia lam yastaghanu an hadha albab, hawakuweza kujikwasia na mlango huu wa maombi, ni mlango wameuingia. Na waja wema wote ni mlango ambao kwamba yusiluhum ila Allah, wawafikisha mlango huu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma baluna nad'u wala yustajabu lana, mbona twaomba hatujibiwi? Tungeliweza kulijibu hili suala kama namna alolijibu Al-Sheikh Ibrahimu ibn Adhama ibn Mansur. Suala hili aliulizwa yeye, ma baluna nad'u wala yustajabu lana, mbona twaomba hatujibiwi baada ya kuomba? Alipoulizwa suala hili Sheikh Ibrahim bin Adham ibn Mansur Abu Ishaq, na alikuwa mtu wa zamani huyu bwana, aliishi katika al-qarnu thani al-hijri. Ukisoma katika vitabu vya tarikh, ukisoma katika kutubul a'lam, utamuona Ibrahim bin Adham aliishi wakati gani. Mwangalie Khairuddin Az-Zirakli katika al-A'lam, mwangalie wanazuoni wengine wa tarikh, watuambia huyu bwana alizaliwa mwaka 161 muntasaf al-qarni thani. Yeye aliulizwa swala hili, mbona tuomba hatujibiwi? Akalijibu swala hili Sheikh Ibrahim ibn Adham kwa namna ambayo kwamba addahu ilaihi ijtihaduhu, ijtihadi yake yeye ilimpelekea kuona sababu za watu kutojibiwa ni zile alizozitaja yeye ambazo tutazisikia. Alitaja sababu 10 Al-Sheikh Ibrahim ibn Adham, ma baluna nad'u wala yustajabu lana, mbona twaomba hatujibiwi? Akataja sababu 10 yeye. Lakini kabla ya kwenda hapo, kwanza tuangalie umuhimu wa dua katika maisha ya Muislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa sana, Mola ni mtukufu sana, na ametaka Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim kutuonyesha ukubwa wake na kutuonyesha utukufu wake. Ndiyo masahaba walimjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakusoma Hayatul Islam, kitabu ambacho leo sitosomesha vijana katika madaris ili wamjue Mungu. Masahaba hawakusoma Hayatul Islam. Masahaba hawakusoma Al-Aqidatu At-Tahawiyya. Masahaba walimjuaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hawakusoma vitabu hivi Al-Aqida At-Tahawiyya, Aqidatul Islam na vingine, Al-Aqida Al-Wasitiyya. Masahaba Qur'ani iliwatosha kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yatosha Qur'ani katika kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipokuwa sisi hatuielewi Qur'an, ilipokuwa sisi hatuisomi Qur'an, na tunapoamua kuisoma hatuelewi, twasoma ili tupate thawabu, tusikuelewa, hatuelewi kitu tunapoisoma. Ndiyo tukatungiwa vitabu kutayibat, Al-Aqida Al-Wasitiyya, Al-Aqida at-Tahawiyya, Aqidatu al-Islam na hiki na kile Jawharatu at-Tauhid, ili tumwelewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu hima zetu zimeshindwa ni kuifahamu Qur'ani na kujua maani yaliyo ndani ya Qur'ani. Lakini wale masahaba walioifahamu Qur'ani, wao walimfahamu Mwenyezi Mungu kupitia kwa ile Qur'ani. Na hakuna kitu ambacho kwamba kitakupeleka katika kumfahamu Mungu kama Qur'ani ikiwa waielewa Qur'ani. Mola Subhanahu wa Ta'ala amejitambulisha ndani ya Qur'ani. Yeye ni nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala amejitambulisha katika Qur'ani, adhama alionayo, utukufu alionao na qadas alionayo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani hii ndiyo ambayo kwamba yatuambia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu asema niombeni. Waqala rabbukum, hili tamshi la Rabb ambalo nalo lina uzito wake fulani kwa wenye kuisoma Qur'ani, lina uzito fulani kwa wenye kuisoma lugha. Waqala rabbukum, lafdhu rabb, tamshi la Rabb. Na ndiyo utaona Qur'ani unapoisoma mara nyingi katika kadhia hii tunayozungumzia dua, utaona tamshi la Rabb au Rabbana imekaririka sana, ili tupate kufahamu hili tamshi katika dua lina uzito gani. Mpaka yule Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi katika kitabu chake Al-Mu'jam Al-Mufahras li Alfadh Al-Quran Al-Karim akaishiria kwamba Rabbana raf'an nasban, Rabbuna raf'an, Rabbina imekuja mara 111 ndani ya Qur'ani katika dua. Mara utaona Rabbuna, mara utaona Rabbana, mara Rabbina biljarri, mara 111 ndani ya Qur'ani, ili tuelewe uzito wa hili neno na uzito wa hili tamshi. Mola ndio ambao kwamba qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola amesema niombeni nitawajibu. Aya haikukoma hapo. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale wenye kufanya takabbur wakaacha kuniomba. Sababu mwingine mwanadamu fika hali fulani akaona ana haja gani yeye ya kuomba, hali ya tughyan ile Mola aliyotuambia innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mwanadamu saa nyingine aingie katika tughyan, kupetuka mipaka. Kitu gani kinachomfikisha hapo? Arraahu istaghna, kujiona kwamba sasa amekuwa na hali mzuri, amekuwa na nafasi, akisema watoto msikiliza yeye, huwa hana haja tena kumwelekea Mola kwa sababu tughyani ishamwingia. Kuna wengine kwa sababu ya ile kufru nao pia hawana dharura, lakini hawa hawa saa nyingine utaona wakipambana na mitihani, wakipambana na dharba, hawana pingine wanapoelekea ila pale pale ambapo ilikuwa hawapataki. Wa idha ghashiyahum mawjun kadhulal da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barr faminhum muqtasid wama yajhadu biayatina illa kullu khattarin kafur. Kuna watu Qur'ani yatuambia hawana dharura ya Mungu, lakini watu wale wa idha ghashiyahum mawj, wakipigwa ni mawimbi, wamesafiri baharini, na si lazima iwe ni baharini, wakipatwa ni dharba namna yoyote, husahau kila kitu wakamkumbuka Mungu peke yake. Wa idha ghashiyahum mawjun kadhulal da'u Allah, wakipigwa ni mawimbi kama mfano wa majabali mazito, hapo ndio humuomba Mungu. Tena Qur'ani ikatuambia mukhlisina lahu din, sio kuomba tu, kwa ikhlasi na kunyenyekea, sababu hali imekuwa ni mzito. Lakini huyu huyu aliyomuomba, wakati anapoondoshea yale matatizo, anapoipitisha ile dharba bila ya kuwadhuru, kisha ughafilika wanadamu kama wale. Kwa hiyo Mola atuambia innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wenye kufanya kibri wakaacha kuniabudu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika moto Wadhalilifu, wanyonge, katika hali mzito. Kwa hiyo mwanadamu atakiwa awe ni mtu wa maombi saa zote, amwelekee Mwenyezi Mungu saa zote, kwa sababu wewe kama mwanadamu ni dhaifu, Mola kama Mola ni qawi. Sasa wewe dhaifu, lazima urudi kwenye mwenye nguvu, huna namna. Rudi kwa Mola tu ambao kwamba yeye ni mwenye nguvu, na uitarifu kama ya Rab, mimi ni mnyonge. Ndiyo katika maelezo ya dua, dua ni nini? Na kuna kitu lazima ujue maelezo yake, kuna kitu ujue taarifa yake, na ulama wamejitahidi sana kila kitu kukipa taarifu, kila kitu kina taarifa yake, na wakaweka na sharti katika taarifu ya kila kitu. Sharti hizo utakapokwenda katika ilmu al-mantiqi ndiyo utaona wenye mantiki, fani ambayo kwamba ni maalumu ya kukufundisha namna ya kutamka na yawe ni sahihi yale unayoyatamka. Wenye mantiki wameweka sharti za taarifu. Moja katika sharti ya kitu kinapoarifishwa, an yakuna mani'an jami'an. Hadhani shartani min shurut at-ta'rif, an yakuna mani'an jami'an. Iwe ni mani', ile taarif imezuilia, jami'an imekusanya. Nini maana yake? Maana an yakuna mani'an, taarif iwe imezuilia, maana kula kisichokuwa na dharura kisiingie, ndio mani'an. Jami'an imekusanya kula ambacho kwamba ni dharura kiweko. Hii ndio sharti katika taarifu. Na hii dua ina taarifa yake kwa wanazuoni. Nini dua? Dua ni kitu gani? Wengi wameelezea, lakini tumshike mmoja tu, Maulana Al-Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi. Sheikh Ash-Sha'rawi ana taarifa yake katika dua. Nini maana ya dua? Atuambia Maulana Ash-Sha'rawi, ad-du'a nidaa'un min al-adna ila al-a'la liyuhaqqiqa lahu amran ajazat asbabuhu an tahqiqihi. Ad-du'a, dua, nida ni maombi au kulingania, min al-adna, kutoka kwa wachini, ila al-a'la, kwenda kwa alio juu. Alio chini atoa sauti, alio chini alingania, lakini kumlingania alio juu katika nini? Liyuhaqqiqa lahu amran, amuomba aliyo juu apate kumhakikishia jambo, ajazat asbabuhu an tahqiqihi, ule wa chini ameshindwa ni lile jambo kulihakikisha, ameshindwa ni lile jambo kulirekebisha, sasa ende wapi? Kwa nidaun min al-adna ila al-a'la, ni nidaa yatoka kwa aliyo chini kwenda kwa aliyo juu, kumtengenezea nini? Liyuhaqiqa lahu amran ajazat asbabuhu an tahqiqihi, ili apate kumtengenezea jambo ambalo yeye ameshindwa katika jambo lile. Hii ndio taarifu ya Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, na wako wengi, na kila mmoja ana lugha anayotumia, ana matamshi anayotumia, lakini ukisoma wale wanaozuoni katika zile taarifa zao, pengine utaona ikhtilafu lafdhiyun la shikli, ikhtilafu kimatamshi, kila mmoja na matamshi aliyotumia, lakini madhumuni na maana utaona wote yapiga mahala pamoja. Hii ndiyo dua katika maelezo, hii ndiyo dua katika taarifu ambayo twamwelekea Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tuko chini, yeye ni ala, atutengenezee mambo ambayo tumeshindwa kuyatengeneza, aturekebishie mambo ambayo tumeshindwa kuyarekebisha. Dua kama namna tulioishiria ni bawaba kubra, ni geti kubwa ambalo limeingiwa ni viumbe wengi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwaangalia malaika fi alamil malaika, malaika katika ulimwengu wao, Na malaika ni viumbe wako. Akthara alquran alhaditha anhum, Qur'ani imewazungumzia sana malaika. Mlango huu pia malaika wameupita. Unapoisoma Suratu Ghafir ambayo ni ya kwanza katika zile alhawamim as-saba, utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha malaika na kuingia kwao mlango huu. Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim 'adhab al-jahim rabbana waadkhilhum jannat 'adnin allati wa'adtahum waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim waqihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'at yawma idhin faqad rahimtah. Aya hizi katika Surat Ghafir, kwa jina lingine Suratul Mu'min, utaona ni maombi ya malaika, ili ufahamu kwamba na malaika nao pia huomba. Lakini kuomba kwa malaika si kama kuomba kwetu, kwa sababu malaika wanapoomba tawaffarat fihi shurut, zile sharti za kuombea zote ziko, kwa hiyo ni kujibiwa tu wao. Malaika tena hawa sio malaika wa kawaida, sa malaika nao pia ni tabakat, wako katika tabakati kama mitumi. Ikiwa tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, na malaika nao pia hawako daraja moja, wako katika tabakat. Sasa Mola atuambie alladhina yahmiluna al'arsha, wale wenye kuibeba arshi. Hawa ndio topu katika malaika, ndio wakubwa katika malaika, hamalatul arsh. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atuelezea wale wa gredi ya juu katika malaika ambao ni hamalatul arsh, alladhina yahmiluna al-arsha, wale ambao kwamba waibeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Na arshi ndio akbaru makhluqati llah, arshi ni kubwa kuliko mbingu, kuliko ardhi, ni kubwa sana arshi. Mwenye kujua ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini athar, hadithi zimekuja, maneno ya ulama kuonyesha kwamba ardhi, arshi ni kubwa kuliko mbingu, arshi ni kubwa kuliko ardhi. Arshi hii kuna malaika Mola amewasakhirisha kuibeba, na Mola atupa habari zao, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlah, wale wenye kuibeba arshi na wale walio pambizoni mwa arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih, wamsabbih Mwenyezi Mungu na kumwamini, wayastaghfiruna lilladhina amanu, na malaika wale huwatakia msamaha walioamini, na wakisema rabbana, e Mola wetu, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, kila kitu umekikundukia kwa rehma na kila kitu umekikundukia kwa ilmu. Maombi ya anza malaika, faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim adhab aljahim. Maombi ya malaika hayo ndani ya Qur'an. Lakini ukiyapeleleza maombi haya, malaika huombea kina nani? Faghfir lilladhina tabu, wale waliotubiwa huombewa msamaha ni malaika. Wattaba'u sabilak, na wakafata njia yako, huombewa msamaha ni malaika. Faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka waqihim adhab aljahim, na uwalinde na adhabu ya moto. Malaika hawa ambao ni hamalatul arsh, Mola atuonyesha kwamba na wao pia mlango wa dua wako ndani yake, na ndio malaika wakubwa. Nakumbuka Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya katika baadhi ya vitabu vyake nimesoma, asema kwamba hamalatul arsh ni wane, kuna wawili na wawili, Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya. Sasa hapa kuna fawqahum yawmaidhin, wengine watu ni siku ya Kiyama, lakini sasa hamalatul arshi ni arba'a. La ajabu alilolisema al-Imam Ibn al-Qayyim ni kwamba wawili katika wao wana maombi haya na huyakariri: subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik lakal hamd ala hilmik ba'da ilmik. Katika wale malaika wane wenye kubeba arshi, wawili maneno yao ni haya: subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, wamtakasa Mwenyezi Mungu, na wakimwambia lakal hamdu ala hilmik ba'da ilmik, ya Rabbi twakuhimidi kwa upole wako baada ya kujua. Lakal hamdu ala hilmik ba'da ilmik, twakuhimidi kwa upole wako unaotumia baada ya kwamba wajua yaliyoko. Mwenyezi Mungu anijua mimi ndani ya moyo nina nini na kujua wewe, lakini hatupigi na saa nyingine tupitiwa ni mawazo maovu, lakini akaonyesha uhalimu baada ya kujua yaliyo ndani. Lakal hamdu ala hilmik baada ilmik. Wawili katika wale hamatul arsh, Al-Imam Ibn al-Qayyim asema haya ndiyo maneno yao katika kitabu chake Madariju Salikin al-Mujallad al-Awwal. Hawa hukariri maneno haya: subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik lakal hamdu ala hilmik ba'da ilmik. Na wawili wengine nao atuambia wasema maana haya: lakal hamdu ya rabbana wa bihamdik, lakal hamd subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik lakal hamd ala afwika ba'da qudratik. Tukuhimidi kwamba wasamehe baada ya kwamba waweza kufanya. Wajua mwingine aweza kusamehe lakini ameshindwa kujitetea. Kimwangalia ule unamdai, tuwezi kupambana. Haya bwana sawa, nenda bwana. Kisha na huko piga vitunu, sasa nitafanyaje? Nitamuweza ule mimi? Nguvu zote anazo yeye, pawa zote anazo yeye. Lakini Mwenyezi Mungu la. Mwenyezi Mungu anamsamaha baada ya kwamba kudra anayo, akusamehe, sio kwamba ameshindwa, la. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik lakal hamd ala afwik, himdi ni zako yule akusamehe baada qudratik, baada ya kwamba waweza kufanya. Akusamehe lakini si kwamba amekuogopa. Kudra anayo, nguvu anayo, lakini akusamehe tu. Haya ndiyo maneno ya hamalatul arshi kama alivyotaja Imam Ibn al-Qayyim katika Madariju Salikin mujalladi ya kwanza. Malaika mlango wa dua wameuingia. Tumeiona Qur'ani katika aya hizi, na pengine kuna mingine labda twaweza akatudhurikia kuonyesha maombi ya malaika. Kwa hiyo ni mlango ambao kwamba viumbe watukufu kama hawa mlango wa dua wameuingia. Ama ukiwaangalia mitumi ndio utaona ni maajabu, viumbe ambao kwamba ni wasafi sana, ni watukufu sana, lakini mlango huu pia hawakuweka nyuma, wameuingia. Isome Qur'ani kwa ujumla, isome suratu Al-Anbiya uone Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe mitume namna walivyoingia mlango huu. Wadhannuni idh dhahaba mughadiba fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wanajjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Hebu isome suratul Anbiya uangalie fastajabna lahu, fastajabna lahu, fastajabna lahu, namna ilivyokuja. Mtume ameomba, Mungu atuambia tukamjibu, kwa sababu zile asbabu za kujibiwa ziko. Mola hakuwacheleweshea majibu mitume. Isome suratul Anbiya uangalie fastajabna lahu, huyo ameomba. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Soma Qur'ani uangalie. Mtume aomba pale pale fastajabna, tena kwa fe, sio thumma, hapo kwa hapo. Sababu za kufanya wajibiwe zote kwa mitume mutawafira ziko kwa ukamilifu. Nukta muhimu ni kwamba mitume mlango huu wameuingia, hawakujikwasia na mlango wa dua. Mitume wote wameupita. Mtume wa mwisho ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndio aktharuhum duaa.
Ndio mwingi wao kwa maombi, na hakuna jambo lolote ila alikuwa akiomba, ila ametufundisha namna ya kuomba katika jambo kama lile. Huu ndio mlango wa dua, na hii ndiyo dua ambayo mwanadamu la yastaghni anhu, huwezi kujikwasia ukasema mimi sina haja na dua. Na lau utafika daraja hiyo, basi umeingia katika hatari ya hali ya juu. Na Qur'ani yatuambia qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, Mungu hana habari na nyinyi leo sikumuomba. Sababu pale unapomuomba waonyesha udhaifu, waonyesha dhulul ubudiyya, kwamba wewe ni mja mnyonge. Hapo ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akufinike kwa rehema zake. Lakini usipoomba maana yake ni mutakabbir. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Hapo utaona kumetajwa an ibadati, lakini aya ukiisoma haikuanza kwa ibadati. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu asema niombeni nitawajibu. Kisha innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hii ibadati hapa ni hii dua, wenye kufanya kibri na kuacha kuniomba, kuonyesha kwamba dua ni katika ibada. Bali Mtume alayhi salatu wassalam akatufikisha mbali zaidi kwamba si katika ibada tu ndiyo mukh, bongo la ibada ni dua. Ad-du'a mukhul ibada, ile dua ndiyo bongo la ibada. Kadhia ya dua ni kadhia kubwa, na mlango wa dua ni mlango mkubwa. Lakini maudhui tulionayo, mbona twaomba hatujibiwi? Ndio mahala pazito, ndio mahala ambapo tumekusanyika, tutataka kujua tatizo liko wapi. Kama ni Mola ndio alotuambia tumuombe. Kama ni Mola hata tukimuomba hapungukiwi. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum qamu ala sa'idin wahid fasaluni fa'ataytu kulla wahidin minhum mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahra. Enyi waja wangu, ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum, law wa mwanzo wenu, wa jinnakum, na majini wenu, wa insakum wa jinnakum, wa mwanzo binadamu na majini, qamu ala sa'idin wahid, watasimama katika kiwanja kimoja, fasaluni, wakaniomba, fa'ataitu kulla wahidin minhum mas'alata, kila mmoja nikamjibu maombi yake, ma naqasa dhalika mimma indi, sipungukiwi ni kitu Mola atuambia, illa kama yanqusu almikhyat, ila kama inavyopunguza sindano, idha udkhila albahra, inapotiwa katika bahari. Haya, kama una akili fikiria, sindano na bahari kumepungua nini? Ili ufahamu kwamba hakupungui chochote, ndio maana yake. Sababu ni sindano kwenye bahari haipunguzi kitu, wala si kikombe cha kahawa. Sindano, ili ufahamu kwamba hapungukiwi ni chochote. Yadullahi mal'a. Sasa Mola huyu mwenye utajiri namna hii, mwenye ukubwa namna hii, alotwambia yeye mwenyewe niombeni, na hapo hapa akatuambia nitawajibu. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Na aya hii wanaozuoni wakaiangalia aya zilizokuja za suala na nini, wasema zote wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, lakini aya nyingine yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi qul. Aya za suala zote kumekuja qul, lakini aya hii peke yake haikuja qul, kuondosha wasita. Wa idha salaka ibadi anni, Mola kutuambia faqul inni qarib, la, wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, hakutuambia faqul, ili uelewe ule ukaribu ambao kwamba si wa masafa, ukaribu wa Mola kukutaka, ukaribu wa Mola kukujibu, ukaribu wa Mola kukurahamu. Mola huyu tumuomba, na yeye ndio aliyotuambia tumuombe. Tatizo liko wapi? Kabla ya Sheikh Ibrahim ibn Adham kumuingilia ili atupe bayani, sababu ni suala lilimkumba hili. Mtume alayhi salatu wassalam sabaqa Ibrahim ibn Adham wa ghaira, Mtume amemtangulia Ibrahim bin Adham Katika kubainisha sababu za kutojibiwa, na amemtangulia yoyote mwenye kusema Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi katika ahadithu sahiha, na Allaha tayyibun, Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakbalu illa tayyiban, hakubali la kizuri. Mwenyezi Mungu ni tayyib, hakubali illa tayyib. Wa inna Allaha amara almu'minin bima amara bihi almursalin, Mwenyezi Mungu ameamrisha waumini lile aliloamrisha mitume. Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, mitume Mungu waumini amewaambia hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibat, kuleni tayyibat, halalan, vitu vya halali. Na mitume akamwambia ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Mitume ameamrishwa kula halali, na sisi waumini tumeamrishwa kula halali. Baada ya mukaddima huu aliofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume kutaka kutubainishia sababu ambazo kwamba saa nyingine zatokea wakati tunapoomba tusijibiwe, na aliotuambia tumuombe ni tajiri. Mtume akasema, hadithi yasema thumma dhakara rajul, kisha Mtume akamtaja mtu ash'ath aghbar, mchafu, mavumbi yamemwingia, yutilu safar, mtu yule yuko katika safari, ndio sababu ya kupatwa ni mavumbi, yuko katika safari, ndio sababu ya kuwa mchafu. Na shurahul hadithi wakasema safari hii si ya kwenda Dubai, safari hii ni safari ya jihad. Huyu mtu yuko ndani ya jihadi, ndio safari yake, na hakuna amali bora kama jihad. Sasa mtu yuko ndani ya jihad, mavumbi yamemwingia, uchafu umemwambata. Mtume atuambia yamuddu yadaihi ila samaa, anyosha mikono yake mbinguni, ya Rab, ya Rab. Maneno anayotamka ni hayo, amenyosha mikono mbinguni na maneno yake ya Rabbu, ya Rab, ewe Mola, ewe Mola. Maana aomba mtu huyo, lakini yuko wapi? Hayuko msikitini wala hayuko chumbani, yuko katika safari. Safari gani? Safari ya taa, safari ya jihad, ndio ambayo kwamba yuko ndani yake yule mtu, na amenyosha mikono, ya Rabbu, ya Rabb, ewe Mola wangu na kuomba kadhaa, ewe Mola wangu na kuomba kadhaa. Mtume atuambia wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu. Wa mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haramu, na kunyosha mikono kote huko ya Rabbu ya Rabb, mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haramu. Wa mashrabuhu haram, kinywaji anachokunywa ni cha haramu. Wa malbasuhu haram, mavazi anayovaa ni ya haramu. Wa ghudhiya bil haram, na nyuma huko baba na mama waliomlea na wengine walimlisha vya haramu. Mtume asema mtu aliozungukwa ni haramu namna hii, fa anna yustajabu lahu, atajibiwaje mtu huyu? Hii jumla ni jumlatun taajubiyya, anna yustajabu lahu, atajibiwaje mtu sampuli hii? Chakula haramu, kinywaji haramu, mavazi haramu, na ukatanguliwa ni haramu huko nyuma ambazo kwamba wazee nao walikuwa wakizitumia, hiyo bodi yako ya mwili ni haramu kwenda tu. Sasa Mtume akwambia utajibiwaje? Yani wamuomba Mungu akujibu na haramu hizo ili uzidi kufanya haramu, si ndio? Wewe kabla hujajibiwa ni haramu kwenda tu, sasa ujibiwe ili uzidi kupambana na haramu, si ndio? Hadithi hii tukizingatia, na ni hadithun sahih, yatutosha kutuondoshea maradhi tulionayo, yatutosha kuwa ni jawabu la haya tunayoyasikiliza. Kwa nini hatujibiwi? Mat'amuhu haram, angalia chakula unachokula. Mashrabuhu haram, angalia kinywaji unachokunwa. Malbasuhu haram, angalia mavazi unayovaa.
Ile waghudhia kama ishatangulia kadhia nyingine, lakini hebu haya ambayo kwamba pengine wenda mbio wewe mwenyewe, kama mzee labda alitangulia huko, basi aweza kwa hisabu na alaihi, si wewe. Lakini haya mengine nayo, mashrabuhu haram, mat'amuhu haram, malbasuhu haram. Hebu jiangalie unachokula, jiangalie unachokunwa, jiangalie unachovaa, umezipata kwa njia ya halali? Kama jawabu ni naam, nyosha mikono. Kama jawabu ni la, kwanza jirekebisha, tengeza kwanza, rekebisha kwanza, ili ndiyo upate lifti ya kupanda kwenda juu huko. Tayib, Mungu ametuambia tumuombe na ametuahidi kutujibu, lakini na hizi ni sharti ziko. Ule mmoja katika wanazuoni aliambiwa la ilaha illa Allah miftahul janna, la ilaha illa Allah ni ufunguo wa pepo. Kana kwamba ule aliyomwambia alikuwa akusudia kwamba ukitamka la ilaha illa Allah fanya utakalo, sababu ufunguo unao. Akamwambia walakin likulli miftahin asnanuhu, lakini kula ufunguo una na meno yake. Ufunguo wa mlango huu hawezi kufungua mlango ule, na zote ni funguo. Ufunguo wa mlango huu hawezi kufungua mlango huu, na zote ni funguo. Kula funguo ina meno yake. Naam, la ilaha illa Allah ndio ufunguo wa pepo, lakini angalia meno sasa. Pengine wewe funguo ulizochukua ni nyingine, wewe za mlango ule utabakia nje, hautofunguka hu mlango. Kwa hiyo ni kweli Mola ametuambia tumuombe, lakini Mola aliyotuambia tumuombe ametuambia hivyo, na kama hakutuambia yeye, mtume ndio aliyotuambia. Mtume yubalighu anillah, abalighisha kutoka kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni maana tule halali, tunywe halali, tuvae halali. Hapo ndiyo sababu za kujibiwa maombi yetu ziko. Baada ya kuangalia mengine ambayo kwamba tutaishiria, lakini haya kwanza tuyaangalie. Wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lah. Turekebishe hali kama hizo. Saa nyingine utamwona mtu dhiki zimemwingia za nafsi, na ni sote, atakwenda kukusanya wanafunzi, kufanyiwa hili na lile na lile na lile, sababu kuna jambo kadhaa amefanyiwa, kuna dhulma kadhaa amefanyiwa, lakini pengine akifanya lile pia asione faraj. Maulana Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika kitabu chake Ad-Du'a al-Mustajab, na Sha'rawi wale wasomi wamfahamu, mtu akiwa ni msomi basi amfahamu Sha'rawi alikuwa na kilo kiasi, alikuwa na kilo ngapi? Alikuwa ni mtu mzito sana, si mzito wa mwili, mzito wa kimaani aliyobeba. Katika Ad-Du'a al-Mustajab ya Sheikh Sha'rawi ametaja hadithan qudsiyan. Hadithi yenyewe asema Mwenyezi Mungu katika al-hadith al-qudsi hii, abdi anta tad'u ala man zalamak wa yad'u alayka man zalamt. Wewe saa nyingine wapata faragha ukaomba kwa kuwa fulani amekudhulumu, ukaomba kwa kuwa fulani amekuonea, kaomba mpaka matozi yakakutoka. Hadithi hiyo sema anta tad'u ala man zalamak wa yad'u alayka man zalamt, lakini na kuna mwingine umemdhulumu na yeye pia alia kama vile unavyolia wewe. Wewe waomba hapa ukalia, fulani amekudhulumu. Ukumbuke na wewe kwamba kuna uliowadhulumu na wao pia hawakukatazwa kuomba wala kulia. Pengine saa unayoomba wewe na kulia na yule uliomuonea aomba na alia pia kule. Sasa Mungu amjibu nani hapa? Wewe unataka ukimaliza dua usikie yule amekufa pia, na yule mwingine ana haki naye pia akimaliza dua zake asikie na wewe umekufa pia, sababu wewe waomba lakini umeonea. Ndio saa nyingine utasikia baadhi ya mashehe ndio amekwenda bana nisome Albadiri, Bila kuangalia yafaa kusoma Albadiri haifai, sio kadhia tulionayo. Yafaa haifai si kadhia nitakayoizungumzia. Lakini kuna baadhi ya masheikh kuambia shekha, jiangalie vizuri, tusimsomee huyu kwa umemdhulumu na wewe kumbe umefanya mingine zikakurejea mwenyewe. Hebu jipige darubini kwa uzuri, uko sawa? Sasa abdi, anta tad'u ala man dhalamak, wewe umwapiza alokudhulumu na ule ulomdhulumu na yeye kuapiza. Sasa Mola akwambia nikikujibu wewe katika maombi yako, na yule pia nitamjibu, si ni mja wangu pia. Sasa wewe kama furaha yako ni kesho usikie fulani amepata accident, fulani amekufa, sababu dua zako zimejibiwa. Sasa na yeye pia ameomba, kuna na mwingine ulomdhulumu naye ameomba. Kwa hiyo ni kwamba kesho itakuwa tuna maiti wawili au tuna ugonjwa wawili tuwapeleka hospitali. Wewe umefurahishwa ni lile alofanywa yule, na yule na amefurahi aliyokupata. Sasa Mungu asema wa in shi'tum, mkitaka, akhartukum, nitawachelewesha ila yaumi alqiyama liyas'akuma afwi, nitawachelewesha mpaka siku ya kiyama ili msamaha wangu uwaenee, sababu wewe ni dhalim, hata kama dhulma ni ndogo. Sababu saa nyingine msichana anakuambia basi shilingi tu. Sasa shilingi ni yako. Ile dhulma hata kama ni kitu kidogo ni dhulma. Mwenyezi Mungu haitaki wala hairidhii, itakuwa ni sababu ya wewe kutojibiwa dua zako. Wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram, itakuwa ndio hayo. Wala hatukuambiwa mpaka iwe labda umedhulumu sana. Hapa dhulma ni dhulma, haramu ni haramu, wa inqal, hata kama ni kidogo lakini ni haramu. Na yule ambao kwamba amekuwa afanye mingi alianza hivyo hivyo kidogo, si ndio? Kwa hiyo na wewe kwamba wataka kufika kule uwe milionia katika haramu, sababu yule ambao kwamba tumemwona amebobea alianza hivyo hivyo kwa moja na mbili na tatu mpaka leo tukamwona pale alipofika. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam njia aliyotuonyesha ni hii. Sheikh Ibrahim ibn Adham, tumwangalie mwanachuoni huyu ambaye jawabu hili alilijibu kwa tafsili kubwa kabisa. Sheikh Ibrahim ibn Adham ibn Mansur Abu Ishaq, huyu bwana alizaliwa mwaka wa 161 Hijiria, maana alikuwa katika karne ya pili. Khairuddin Zirikli katika Al-A'lam amemuelezea kwa urefu tarikhi yake, alikuwa ni mtu gani, amemzungumzia kwa urefu sana. Katika Wafayatul A'yan vile vile amezungumziwa Sheikh Ibrahim bin Adham bin Mansur Abu Ishaq alikuwa ni mtu gani. Huyu bwana katika watu wa Mungu, katika auliyaullah alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun, aliulizwa suala, ma baluna nad'u wala yustajabu lana, mbona twaomba hatujibiwi? Mbona twaomba hatujibiwi? Jawabu alilolijibu Sheikh Ibrahim bin Adham alisema hivi: liannakum araftum Allah falam tuti'uhu wa araftum ar-rasula falam tattabi'u sunnatahu wa qara'tum wa araftum al-Qur'ana falam ta'malu bihi wa akaltum ni'ama Allahi falam tuaddu shukraha wa araftum al-jannata falam tatlubuha wa araftum an-nara falam tahrubu minha wa araftum ash-shaytana falam tufariquhu bal wafaqtumuhu wa dafantum al-amwata falam ta'tabiru wa araftum al-mauta falam tasta'iddu lahu washtaghaltum bi'uyubi an-nas wa taraktum 'uyuba anfusikum. Mambo 10 haya Sheikh Ibrahim bin Adham alipoulizwa suala hili alileta kwa tafsiri hii. Ma baluna nad'u, aambiwa mbona tuomba wala yustajabu lana, hatujibiwi. Sheikh Ibrahim bin Adham akamwambia liannakum araftum Allah falam tuti'uhu, sababu nyinyi mumemjua Mungu lakini taa ya Mungu hamuna.
Mwenyezi Mungu hamumtii vile anavyotaka kutiiwa. Hiyo ni sababu moja. Mola aliyotuambia ud'uni astajib lakum, ni maana kwamba ni lazima tumtii. Kama sisi tuko mbali na taa, atujibu vipi sasa? Ili tuzidi kufanya maasi, ili tuzidi kwenda kinyume na yeye. Kwa hiyo maarifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu na kumtii ni moja katika sababu za kujibiwa. Ni maana kutomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata ukiomba namna gani haitokusaidia. Na pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha maajabu. Ndio yule mmoja katika wanawazuoni akasema, mtu hali yoyote ambayo kwamba yuko asikate tamaa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema kuna kiombe muovu kushinda Ibilisi, lakini na yeye pia aliomba akajibiwa. Qala rabbi anzirni ila yaumi yub'athun qala innaka minal munzirin ila yaumi alwaqti alma'lum. Ibilisi alimwomba Mungu, qala, akasema rabbi, tena akatumia rabbi kujua kama Mungu ni sahibu rububiyya. Rabbi, ewe Mola wangu. Ala, kumbe aitarifu kwamba Mungu ni Mola wake. Naam, alikubali kwamba Mungu ni Mola wake. Na pia tufahamu kwamba Ibilisi hakuwa na vita na Mungu. Ibilisi na uovu wake, lakini sio kwamba hamjui Mungu, la. Yule shekhe mmoja siku moja alisema, Waislamu wa leo twaishi katika miji yetu, twaishi katika majumba yetu, tuna viumbe ambao kwamba twaishi nao waovu kuliko Ibilisi. Jamaa wote wakamrukia shekhe, hapana, hakuna muovu zaidi ya Ibilisi. Wote wakampinga wale waliokuwa na yeye pale. Kamba jamani, sikilizeni, si mniulize kwa nini nimesema hivi. Kambia tuambie shekhe, kwa nini kwamba tuambie kuna watu ni waovu kuliko Ibilisi? Akawaambia Ibilisi kilichomfanya muovu na kumtoa katika rehema za Mungu ni nini? Usjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Malaika walipoamrishwa kumsujudia Adam, na yeye si katika malaika, kana minal jinni fafasaka an amri rabbih. Lakini malaika waliamrishwa msujudie Adam, na yeye yuko katika alamul malaika, malaika wakasujudu ila yeye. Sasa Ibilisi alikataa kumsujudia nani? Alikataa kumsujudia Adam. Ibilisi hakukataa kumsujudia Mungu. Hili lazima tulifahamu. Usjudu li Adam ndio alikataa, na akatoa taalilati zake ambazo kwamba hazikusihi. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko huyu bwana. Lakini alolikataa ni kumsujudia nani? Adam, si Mungu. Lau lisingelikuja kadhia ya Adam, ingelikuwa Ibilisi mpaka sasa uko ndani ya toa amsujudie Mungu. Lakini suala ni kwamba hatuna watu katika majumba yetu, hatuna watu katika mitaa yetu, hatuna watu katika miji yetu hawamsujudii Mungu mwenyewe. Si tunao? Mungu mwenyewe hamsujudii. Sasa watu hawa wakiambiwa msujudieni Adam, ule si alikataa, hawanafikiri ingelikuwa ni vita wao na Mungu. Ibilisi alikataa, lakini hakukataa kumsujudia Mungu Adam. Alqadhiyatu qadhiyatu Adam, ile sasa kupinga amri ya Mungu. Lakini lau si amri hii, lau si qadhiyatu Adam, Ibilisi angelibakia na taa, angelibakia na sijida, angelibakia na ibada, aba sajida kama anavyoitwa alikuwa lakabu yake. Lakini kadhia ilikuwa ni Adamu siwezi. Sasa kuna watu sio Adam, Mungu mwenyewe hawataki kumsujudia. Tuwaweke wapi watu hao? Na tunao twaishi katika majumba, saa ya chakula utamuita mwanao kuswali hasali, wala na mke wako kuswali haswali, bali wakasirika kama hakupika, lakini ukasiriki kama hakuswali. Sasa tunao watu twaishi nao namna hiyo. Kwa hiyo kumjua Mwenyezi Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu ni sababu ya kujibiwa. Lakini saa nyingine aweza kuwa mtu ni mbaya ukamwona ameomba amejibiwa. Sio Ibilisi bwana, qala rabbi anzirni ila yaumi yub'athun, e Mola anzirni, nipe muhula, nipe muda mpaka siku ya kiyama.
Qala, Mungu akamwambia innaka minal mundharin. Amejibiwa hakujibiwa hapa? Ni Mungu amjibu Ibilisi hapa. Haya, nimekupa muda. Alijibiwa. Ndio Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi asema kuna sauti nyingine saa nyingine Mwenyezi Mungu hataki kuzisikia. Kwa hiyo sauti zile zikitamka tu, Mungu ambaye malaika hampeni, taki sauti yake huyo yaishe. Lakini kuna na sauti nyingine Mungu huzipenda. Pale unapoona kumechelewa saa nyingine usione labda kwamba wewe ni duni kwa Mungu. Mwenyezi Mungu ana asbab. Mungu amesema nitawajibu mkiniomba, lakini tu hakukwambia nitakujibu pale pale. Sasa kuna wengine sharti yao atakajibiwe pale pale. Mbona umemwekea Mungu sharuti sasa wewe? Mungu amekwambia nitakujibu, lakini alikwambia lini? Hakukwambia lini, lakini amekwambia nitakujibu. Na saa nyingine dua inaweza ikaombwa ikapitiwa ni muda mrefu. Sayyiduna Musa ni mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Tumemzungumzia leo hapa kabla salati aljuma. Ni nani Sayyidina Musa? Sayyidina Musa alimwombea ndugu yake Harun, waj'al li waziran min ahli Harun akhi ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira qala qad utita su'laka ya Musa. Umejibiwa maombi yako. Musa ameomba hapa, Mungu atuambia amejibiwa. Nabii Musa alipata dhiki na Firaun, tumezungumzia leo hapa. Ikabidi Nabii Musa mpaka amwelekee Mwenyezi Mungu. Akamwelekea Mwenyezi Mungu, innaka ataita fir'auna malahu zinatan wa amwalan fil hayati ad-dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw al'adhab al'alim. Katika surati Yunus, Nabii Musa amechoka na Firauna, amwapiza sasa Firaun. Rabbana, Nabii Musa Mwenyezi Mungu, innaka ataita fir'auna malahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Huyu Firauna na watu wake umewapa zina, pambo katika dunia. Rabbana liyudhillu an sabilik, kazi wanaoifanya hawa ni kupoteza watu katika njia yako. Akaingia katika maapiso, rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Zimempanda Nabii Musa amwapiza Firauna na watu wake. Mola akamwambia qala qad ujibat da'watukuma, dua yenu wewe na ndugu yako Harun kwa huyu Firauna imejibiwa. Ni mtume huyu au ni mitume hawa wameomba, Mungu amewajibu. Lakini wanaozuoni wakwambia baada ya Nabii Musa kuomba na Firauna kuangamizwa kulipita muda gani? 40 aman, miaka 40. 40 aman, miaka 40. Nabii Musa na Harun ameomba, Mwenyezi Mungu qala qad ujibat da'watukuma, baada 40 aman ndio Firauna aangamizwa. Wewe husubiri hata 40 dakika, hungoja hata dakika 40, yataka kabla mikono hateremsha yashakuwa yote. Hashindwi, hashindwi jalla jalalu, lakini ana hikma yake, ana mipango yake. Hizi ni durus na ni ibar. Nabii Musa na Haruna mitume wawili waomba, Mola awaambia mumejibiwa. Asubuhi Firauna hakuangamia. Kama ilikuwa ni usiku, asubuhi hawakusikia habari Firauna ashakufa. Kama ilikuwa ni usiku, mchana hawakusikia habari Firauna ashakufa. Kama ni mchana, usiku. Baada ya miaka 40 lile Mungu aliambia dua imejibiwa, baada ya miaka 40 ndio Firauna kuangamizwa, kama namna tulishiria maangamivu yake yalivyokuwa hapa. Hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min almuslimin al'an wa qad asayta qablu wa kunta min almufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Aliangamizwa Firaun. Na Nabii Musa na Harun waliomba, lakini baada ya maombi yao mpaka Firaun kuangamizwa miaka 40. Wewe wataka kabla dakika 40, hata usubiri miaka 40 unakuchelewa. Naam, na kukariria kwamba Mungu hashindwi. Lakini sasa Mungu ana hikma.
Maulana Sha'rawi asema kuna aya ndani ya Qur'ani kuonyesha kwamba mwanadamu saa nyingine akosea katika kuomba. Mwanadamu saa nyingine akosea katika maombi. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair. Saa nyingine mwanadamu huomba mabaya kama kuomba kwa kheri. Qur'ani yatuambia. Saa nyingine mwanadamu katika maombi hukosea pia. Sasa ikiwa kula dua Mungu lazima akujibu pale pale, kuna dua nyingine zikijibiwa ni hatari, utalia kisha baadaye. Sababu pengine halatul ghadab, saa ile una hasira zimekupanda, waomba, saa ile wai ikirudi, unajua mmekosea mimi, haya ungelijibiwa pale. Mababa ndio sisi ndani ya majumba hazitupandi kwa sababu ya tasarufati mbovu ya watoto wetu ndani ya majumba, ukaapiza mwana kuvundikiwa wewe. Kijana ametoka pengine kwa zile hasira, naye mwana kutorudi wewe. Sasa pale baada ya dakika tatu kupigiwa simu amegongwa ni gari, utalia hutolia? Utasikitika utosikitika? Sasa saa ile akili ikirudi utasema alhamdulillah, utajuta kwa nini umeomba na utafurahi kwa nini hukujibiwa. Mungu ana hikma, yeye ametuambia tumuombe, lakini ana hikma. Saa nyingine maombi yetu ni ya makosa pia. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair. Saa nyingine mwanadamu yale maombi mabaya huomba kama anavyoomba kheri, humwapiza mwanao. Saa nyingine ukajiapiza mwenyewe, si afadhali nifilie mbali. Israeli akisimama utakubali wewe? Eti si afadhali nifilie mbali? Yaani umekosa dua mpaka kujiapiza upate kufa, si ndio? Kwa nini? Dhiki gani ulizokuwa nazo mpaka ujiapiza ufe? Na Israeli akija pale basi itakuwa ni amri tu, lakini sidhani kama utakubali. Sasa hali kama hizi saa nyingine utupata sisi, lakini Mwenyezi Mungu naye ana hikma, ajibu, lakini kuangalia nini umeomba na sababu za kujibiwa ndio hizi. Liannakum araftumullah falam tuti'u. Sheikh Ibrahim bin Adham asema mumemjua Mungu hamumtii nyinyi. Kwa hiyo ni maana tukitaka kujibiwa tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa araftumur rasula falam tattabi'u sunnata, na nyinyi mumemjua mtume ni mtume, lakini sunna za mtume na mwendo mwema wa mtume hamuufuati. Asbab ambazo aliziona yeye kwamba ndio kizuizi cha watu kujibiwa. Wa araftumul Qur'an, Qur'ani mwaijua kwamba ni Qur'ani, lakini falam ta'malu bih, hamuitumii Qur'ani, ndio sababu ya kutojibiwa. Wa akaltum ni'ama Allah, na mala neema za Mungu alizoneemesha, falam tuaddu shukuraha, lakini Mungu hamumshukuru baada zile neema. Baada ya kwamba amewapa neema, neema za hali ya juu, lakini mwasahau kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nakumbuka mfano mzuri Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi aliupiga, sema lau umekwenda nyumbani ukifungua mifereji maji hayatoki, sitting room umefungua hayatoki, taka kuosha mikono ule, umekwenda chooni maji hayatoki, chumbani hata kuoga maji hayatoki. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi akwambia khatira ya kwanza itakayokuja ni kufikiria sharikatul miyah. Siku hizi kazi zimewashinda hawa, saa zote maji hakuna. Umekwenda nyumbani umewasha usiku hakuna umeme, kazi zimewashinda hawa, moto saa zote hakuna tokatiwa. Lakini Maulana Sharawi akwambia lile sharika ya maji haikuumba maji, wametengeneza mapaipu kufikisha maji nyumbani, lakini maji hayakuumba wao. Limadha tadhkuru ni'mata wala tadhkuru almun'im, kwa nini waikumbuka neema lakini humkumbuki alioneemesha? Wafikiri sharikatul miyah, yale maji wameyatengeneza wao, ni mapaipu walioyatengeneza kutoa bwawa hili, kutoa mto huu, zikaunganishwa zikaingia mjini, kisha ikawa kuna kwa supply nyumba ile na ile, lakini maji hawakutengeneza wao. Maji ni utengenezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utaona saa nyingine sisi twaikumbuka neema tukamsahau almun'im, ule alioneemesha tukamsahau. Waruka na ndege masafa akawa ni mafupi, ukashukuru wewe, pengine ukaona teknolojia imeendelea, Angalia safari ya masaa 6, nimekwenda kwa nusu saa tu, nimekwenda kwa. Lakini sasa wale wameitengeneza ndege, zile zitu za kutengenezea ndege na mingine aloziumba katika hii ardhi ni nani? Almun'amu jalla jalalu, lakini umemsahau. Sharika iliyotengeneza imeikumbuka, na pengine watu wa shukurani kwa sharika. Lakini yule ambao kwamba vifaa vyote katika ardhi yeye ndiyo aliovipatisha, wamsahau. Sasa ni kweli katika sababu za kutojibiwa, Sheikh Ibrahim bin Adham atuambia wa akaltum ni'am Allah, mala neema za Mwenyezi Mungu, mastarehe kwa neema za Mwenyezi Mungu, falam tuaddu shukuraha, lakini Mungu hamumshukuru na yeye ndio alozifanya zote. Pengine umshukuru mtu, ushukuru kampuni fulani, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala usahau kumshukuru. Akaendelea Sheikh Ibrahim bin Adham akasema, wa araftumul jannata falam tatlubuha, nyinyi mwajua kuna pepo lakini hamuitafuti. Matamanio mengi tu, kila mmoja aitamani pepo, lakini wafikiri peponi watu ingia kwa kutamani tu. Na ndio saa nyingine utasikia katika vyombo vya habari, jitu limekufa mushrikan billah, mtu amekufa kafiran billah. Utasikia watu kwambia Mwenyezi Mungu auweke mwili wa marehemu mahala pema peponi. Allahu akbar. Hapa kuna dhulma mara mbili. Kwanza mwili ule kwenda peponi, kisha na ule kuitwa marehemu. Wajua marehemu si Kiswahili. Marehemu si Kiswahili. Marehemu ni marhum Kiarabu. Marhumu ni mwenye rehema. Lile jitu lilokufa kafiran billahi mushrikan bih, ana rehema gani Mwenyezi Mungu yule? Kwa hiyo tumechukua jina tumeliweka mahala sipake. Jina la marehemu leo lachezewa tukula mahala uwekwa. Yani wengine wamebuni kaida kwamba yoyote mwenye kufa ni marehemu. Mbona punda humuiti marehemu akifa? Mbona ng'ombe akifa humuiti marehemu ng'ombe? Kwa hiyo neno la marehemu sio kwamba kila mwenye kufa huitwa marehemu. Marehemu ni Kiarabu. Al-aslu marhum. Marhumu ni mwenye rehema. Mwenye rehema na alokufa na imanan billah ndiyo mwenye kupata rehema ya Mungu. Kisha mwili wa marehemu Mungu aweke mahala pema peponi. Yani kula kitu chenda peponi tu. Sio hivyo kwamba kula mwenye kufa ndio peponi tu. Hakuna mpango huo hata siku moja. Tusikae tukajidanganya na tuasikia katika vyombo vya habari hayo, kula mwenye kufa Mungu auweke mwili wa marehemu mahala pema peponi. Allahu akbar. Wa araftumul jannata falam tatlubuha, mwajua kuna pepo hamuitafuti. Haitafuti kwa maneno kama haya. Jitu lilokufa kafiran billah mushrikan billah, Mwenyezi Mungu auweke mwili wa marehemu mahala pema peponi. Sio hivyo. Pepo tukijua iko tuitafute namna inavyofaa kutafutwa. Kutoitafuta pepo, Sheikh Ibrahim bin Adham atuambie ni sababu ya kutojibiwa dua. Wa araftumul janna falam tatlubuha wa araftumun nara falam tahrubu minha, na majua kuna na moto lakini hamukimbii, hamfanyi amali za kuonyesha kwamba mwaogopa moto. Sheikh Ibrahim bin Adham akaendelea mambo 10 aliyotaja. Wa araftumu shaitana falam tukhalifuhu, nyinyi mwajua kuna sheitani, sheitani ni muovu, sheitani ni mbaya, lakini hamukhalifu, bali wafaktumuhu, bali nyinyi mwenda sambamba bega kwa bega na sheitani. Hiyo ni sababu ya kutojibiwa dua zenu. Akamwambia Sheikh Ibrahim bin Adham, wa dafantumul amwata falam ta'tabiru, na mkazika maiti lakini hamna ibra, hamchukui mazingatiwa katika kuzika maiti. Na leo imezidi kutozingatia. Leo utaona tuko makaburini twazika, mwingine ameshika simu huku na ana simu huku azungumza kaburini bila kufikiria huyu mwenzetu tuliomleta hapa pengine alikuwa na simu nzuri kuliko yako au nyingi, wewe una moja, pengine alikuwa na tatu, tena na tatu, leo tumtia shimoni huyu. Na mule mahala mamazingatiwa mote leo tumekuwa sisi hatujali. Mtu ataingia msikitini ndio mahala pa kuwa na Mungu, lakini atakuwa na simu. Tuko mazishini ndio mahala karibu mfikirie Mungu, mtu ana simu. Twazika, lakini wengine wazungumza kwa simu. Ile saat al-i'tibar, na pale ndio aktharu i'tibaran, uzingatie zaidi. Lakini pia tumepotewa ni mazingatiwa. Mpaka kwenye mazishi pia mtu huzungumza na simu tu. Mahala mote mwa kutufanya tuwe na Mungu karibu msikitini. Kuna watu akiingia msikitini ni simu, Mpaka pengine hukimiwa akakosa takbiratul ihram maa al-imam, yeye uko na simu tu. Kukipigwa salamu utamwona ameruka ndo kwenye simu. Halali kwa dua, hulala kuwa amechoka kupiga simu. Akiamka hamki kwa dua, huamka kinyosha mkono kwenye simu. Tumetoka kabisa katika madili. Wadafantumul amwat, mumewazika amwat, falam ta'tabiru, hamna mazingatiwa. Sisi ni zaidi. Ikiwa yeye aliwaambia wale haya, sisi leo ni zaidi, twazika, hatuna mazingatiwa. Leo utaona wanaozuoni wakwambia tunapokwenda na maiti watu waende kimya, mpaka wakatofautiana katika la ilaha illa Allah wanaozuoni. Leo simu ndio ni bora kuliko la ilaha illa Allah, ambayo baadhi wanaozuoni wakwambia la, twende kimya kimya ipatikane i'tibar katika mauti. Leo tumeghafilika namna hii, twazika, lakini mtu yeye na simu tu, akimaliza hii ameshika hii, akimaliza ile ameshika ile, hakuna mazingatiwa. Tumefika hali namna hiyo. Wadafantumul amwata falam ta'tabiru, mumewazika mulowazika, hamna i'tibar, hamna mazingatiwa. Akawaambia hiyo ni sababu ya kutojibiwa. Sasa yeye kama aliwaambia watu wakati huo, leo lau afufuka Sheikh Ibrahim bin Adham akatuona sisi kila mmoja ana simu na twazika, atatwambiaje? Kila mmoja hana habari, misikitini simu, mazishini pia mtu hawezi robo saa ya kuzika kuzima simu yake, akasimama namna hii kufikiria kwamba kuna siku itakuwa ni mimi hapa ndiyo mwenye kufusiwa huu mtanga, wala huyu hakuletwa hapa kwa kuwa alikuwa ni mjinga. La, ni wakati umefika, kuna siku nitakuwa ni mimi. Kullu yaumin yaqulu an-nasu fi mata fulan mata fulan mata fulan, wala budda min yaumin yaqulu an-nasu fihi mata Umar. Sana Umar wakizungumza maneno haya, kila siku utasikia utangaziwa kifo, leo fulani amekwenda, leo fulani, leo fulani. Kuna siku watu watasema Umar ndio aliokufa, kuna siku ni wewe na mimi ndio tutatangaziwa. Hatuna ibra na mauti, hali kama ile. Mwili bado tunao, twautia kwenye mchanga. Pengine ulikuwa katika ghorofa ya 8 ya 10 ukilala mwili huu, leo twautia mchangani. Wewe kama hutozingatia pale, utakwenda kuzingatia wapi? Ikiwa hali hile haitokushtua, utashtushwa ni hali gani mwanadamu kama wewe? Wadafantumul amwata falam ta'tabiru, mumewazika maiti lakini ibra hamna. Akaendelea akasema, wa'araftumul mauta falam tasta'iddu lahu, nyinyi mwajua kuna nakufa lakini maandalizi hamna. Maneno ya Sheikh Ibrahim bin Adham, mwajua kwamba kuna na mauti mbele, tena mauti yenyewe ni haya, ya man bidunyahu ishtaghal qad gharrahu tulul amal walam yazal fi ghaflatin, mtu alioshughulishwa ni dunia, tamaa ndefu ikamughuri, akawa katika ghafla. Almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal, mauti huja ghafla na kabri ndio sunduqul amal. Araftumul maut falam tasta'iddu lah, mwajua kuna na mauti, maandalizi hamna. Ni sababu aliyoitaja Sheikh Ibrahim bin Adham, tuwe na maandalizi na mauti. Mtume alayhi salatu wasalam siku moja azika, awaambia sahabatuhu alkiram, faya ikhwani limithli hadha alyawmi fa'iddu, ndugu zangu siku hii a'iddu, ifanyieni maandalizi. Limithli hadha alyawmi fa'iddu, fanyeni maandalizi. La kumi alilolijibu Sheikh Ibrahim bin Adham alisema, washtaghaltum biuyubi nnasi wataraktum uyuba anfusikum. Katika mambo 10 aliyojibu kwamba ni sababu ya kutojibiwa dua, akawaambia waliomuuliza, washtaghaltum biuyubi nnas, kila mmoja akikaa humtaja fulani fulani, bwana yule, ule si binadamu yule, Ule ana kadhaa, ule ana kadhaa. Habari zake za juzi umesikia wewe? Wewe ulala wapi? Lakini amefanya kadhaa. Yani habari ulionayo ni ya fulani na fulani na fulani. Washtaghaltum biuyubi nnas, mumeshughulika na aibu za watu, mumeshughulika na kasoro za wengine. Wataraktum uyuba anfusikum, kasoro mlizo nazo habari huna. Wewe ni walii mkubwa, ukitajwa mpaka msema radhiyallahu anhu, huna kasoro yoyote. Kwa nini ushughulike na kujirekebisha mwenyewe? Mimi nina kadhaa. Tumewapokea waalimu zetu, Mungu awarahamu. Wajua katika miji ya Bajunini kule Siu hutajwa na habari kubwa kubwa na habari nzito mzito na akili pana. Tumewapokea walimu zetu kwamba ilikuwa mtu zamani hapo akitaka kutaja aibu za mwandani wake huweka kiti, akapanda yule kiti, mimi fulani bin fulani bin fulani nafanya kadhaa, nafanya kadhaa, nimefanya kadhaa, nimefanya kadhaa, hutaja yake yote majongo majongo, wala haoni aibu. Akimaliza yule aliyomkusudia na fulani wewe, lakini ashataja yake kwa namna ambayo kwamba wewe hata ukisimama huna la kusema. Yake ashataja yote, kama ni machafu aina yoyote, lakini hutaja sababu yeye amemdhamiria fulani leo, mimi nafanya kadhaa, mimi nina kadhaa, mimi nina kadhaa. Akimaliza haya fulani, pokea sasa, wewe una kadhaa, wewe una kadhaa, lakini yake ashayataja, yake ashayafahamisha katika jamii. Sasa ataja yako sasa, wewe alikukusudia siku ile labda. Lakini sisi siku zote tutataja wengine, na mwanzo wa kasoro kama hatuna ni kule kutaja wengine, kama hatuna mathalan. Sasa ile kwamba tutataja wengine kasoro zao ndio mwanzo wa kasoro, tuendelea. Lakini yawezekana kwamba hatuna kasoro ndio tuanza? Haiwezekani. Kwa hiyo si sawa wewe kushughulika na aibu za watu, kutaja kasoro za wengine, wakati wewe mwenyewe mzima ni aibu, wewe mzima ni kasoro. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsik. Ukitaka kutaja kasoro za mwandani wako, taja zako kwanza. Kama kiti cha siu hiki namna tulivyopokea, mtu utaja yake yote kisha akataja mwandani wake. Sisi hapana, tumeshughulishwa ni wengine tu. Saa zote ndimi zetu, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Hili ni moja Sheikh Ibrahim bin Adham alolitaja ambalo lasababisha kutojibiwa maombi ya mwenye kuomba. Sababu 10 hizi na sababu zilizotangulia alizozitaja Mtume, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Tuzizingatie sana kwamba tukiwa tuna mambo haya, hizi ni kasoro ambazo zitatufanya kutojibiwa maombi yetu. Sio kwamba labda Mungu ana hadhari aweza akaishiwa, la, ni sisi shurutu lam tatawafar, zile sharti bado hazijakamilika. Nikimaliza muhadhara huu tuumaliza kwa adabu dua, adabu za kuomba. Kuomba kuna na adabu. Ukiomba zizingatie adabu kama zile katika kuomba kwako. Wametaja wanaozuoni wengi na wametaja nyingi katika adabu dua. Moja katika adabu dua watuambia an yatarassada ad-da'i al-awqata ash-sharifata, ule mwenye kuomba atakaangalie na wakati mzuri katika kuomba kwake. Nyakati haziko sawa sawa. Kuna nyakati nyingine ni nzuri kuliko nyingine. Masiku hayako sawa sawa. Kuna masiku mengine ni mazuri kuliko mengine. Sasa uangalie katika adabu dua zile nyakati za kuomba. Wanazuoni watuambia kayaumi Arafa fi sana, kama siku ya Arafa, siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia khairu duai duau Arafa au duau yaumi Arafa, dua bora ni ile dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na bora nilolisema mimi na mitume waliokuwa kabla yangu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapo ukienda sana na kupeleleza utaona dua bora ni dua ya siku ya Arafa, ni maneno ya mtume. Lakini mtume huyo atuambia bora nilolisema mimi na mitume wote waliokuwa kabla yangu ni la ilaha illa Allah mpaka mwisho. Sasa hii la ilaha illa Allah hii ni dua. La ilaha illa Allah ukiangalia hakuna mahala kwenye dua katika la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii si dua. Sasa ikiwa dua bora ni siku ya Arafa na bora alilosema mtume na mitume kabla yake ni hili, sasa dua iko wapi hapa? Hapa kuna dua kwa ndani dhimniyan, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika al-hadith al-Qudsi atuambia man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti as-sa'ilin, yoyote mwenye kushughulishwa ni kunitaja, ikawa saa zote ni kumtaja Mungu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, na mfano wa hili ikawa ndio shughulu kashaghil, shughuli yako inayokushughulisha ni kumtaja Mungu, basi sikiliza Mwenyezi Mungu asema a'taituhu, nitampa mwenye kushughulishwa ni kunitaja, afdala ma u'ti sailin, bora zaidi kuliko ninayowapa wanaoniomba. Umeona maneno hayo? Wale wenye kumtaja Mungu sana, lau tufaradhie kuna watu wawili, huyu katika dhikrullah, huyu aomba tu, basi huyu Mungu asema nitampa zaidi, alioshughulishwa ni kunitaja kawa haniombi, nitampa zaidi kuliko mwenye kuniomba. Sasa ndio Mtume alayhi salatu wassalam akatuonyesha siku ya Arafa kwamba dua ya siku ile ni bora, na bora alilosema yeye na mitume aliokuwa kabla yake ni la ilaha illallah. Hii ni kumtaja Mungu. Wakati unaposhughulishwa ni kumtaja Mungu, hukupa zaidi kuliko yale anayowapa wenye kumuomba ambao kwamba humuomba tu. Kwa hiyo an yatarasada alawqat alsharifa, ule mwenye kuomba aangalie nyakati za kuombea, angalia wakati wa kuomba. Yaumu Arafa fi sana ni siku kubwa sana mtu kuomba. Saati al-layl, yaumul jumaa ni siku bora sana katika kuomba. Waktul ashar, wakati wa maladaku ule, walmustaghfirina bil ashar ni wakati mzuri sana kuomba. Sayyiduna Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, wale ndugu zake Yusuf walipofanya yale makosa walomfanyia ndugu yao, na ni kadhia ndefu, na kwa bahati surati Yusuf ukisoma yote ni habari za Yusuf tu, yeye na baba zake, baba na mama, yeye na ndugu zake, yeye na ufalme na nini, sura nzima yamzungumzia Yusuf. Wale ndugu zake Yusuf baada ya kuitarifu makosa waliomfanyia ndugu yao, qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin, baba tuombee msamaha kwa makosa yetu, sisi twakiri tumekosa. Walipomwambia baba yao maneno haya, Mola atuambia qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, nitawaombea msamaha. Na hakuambia saastaghfir ya tamfis ambao ni az-zamanul qarib, aliwaambia sawfa harfu taswif, wa taswif maana az-zamanul ba'id. Sawfa astaghfiru lakum rabbi, nitawaombea msamaha. Ulama tafsiri watuambia Sayyiduna Yaqub aliwaambia sawfa astaghfiru lakum rabbi, sababu alichelewesha yale maombi akasubiri mpaka Lailatul Jumua. Ni kwamba siku ile aliposema ilikuwa sio siku ya Juma wala usiku wa Juma, akamwambia nitawaombea. Akasubiri mpaka ilipokuja Lailatul Jumua, kuamkia Juma, ndiyo akamwelekea Mola wake kwa maombi. Ikiwa vijana wale wako nyuma, yeye aomba wa hum yu'minun, na fil hali wale vijana huitikia amin. Akategesha wakati ambao kwamba ni mzuri katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika adabu dua ni mtu aangalie al-awqat al-fadila al-sharifa, nyakati zilokuwa bora.
Nyakati zilizokuwa tukufu amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kuwa wakati wowote yategemea hali yako, pengine inaweza kuwa usiku wa Jumatatu ukawa una hudhuri kuliko Lailatul Juma. Omba saa ukijiona hudhuri yako ni kamili, mwelekee Mola wako. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi asema, kuntu fi rihlatin fi London, siku moja nilikuwa safari niko London pamoja na Ad-Doktor Abdul Halim Mahmud. Tulisafiri pamoja, wakatoka Masri wakaenda zao London, rihla da'awia, rihla ya da'wa. Asema siku hiyo tumelala, tukiamka Ad-Doktor Abdul Halim Mahmud akamwambia Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Sheikh, nakuomba tukimaliza ziara yetu hii ya London twende zetu Umra ili tukajitohirishe na haya tuliyoyaona hapa London. Pengine wameona mambo katika miji yao hayaoni, zifua wazi, ziguo mpaka kwenye magoti. Kwa hiyo akamwambia tukimaliza ziara yetu ya London twende Umra moja kwa moja tukafanya Umra kujitohirisha, kisha ndio tunazo zetu Masr. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi akamwambia hapa hapa London nyoyo tukizifanya safi tutafaulu hapa hapa. Asema tukalala, asubuhi Ad-Doktor Abdul Halim Mahmud anaambia nimemuota mtume leo. Mtume amenijilia fil manam, nimemuota mtume. Akataja zile habari zile kuwako. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi akamwambia umeona London tumemuota mtume, na pengine waweza kwenda Maka na Madina usimuote kamwe, umemzuru tu, lakini hapa tumemuota. Kwa hiyo ni mahala popote na saa yoyote, lakini tutuelewe kwamba nyakati za tofautiana na mahala hutofautiana, nyakati hutofautiana na mahala hutofautiana. Saa nyingine mtu aweza kuwa mahala ambapo si bora, Mungu akampa hudhuri akajibiwa pale. Pengine akaenda mahala ni bora, lakini ikawa aomba, pengine uko kwenye Al-Kaaba waomba na huko umeshughulishwa ni kiswatul Kaaba na majiwe yale, hata huko kama waangalia mataa na nini. Na siku hizi ndio kumekuwa na matatizo makubwa. Matatizo yaliyoko siku hizi, utamwona mtu amekwenda Maka kwenye Al-Kaaba ashughulishwa ni nini? Kupiga picha tu. Naam, ndio matatizo yaliyoko siku hizi. Mtu amesimama, simama namna hii apigwe picha tume, simama namna hii apigwe, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Pengine kupiga picha kule kusababisha matatizo, kusababisha kuumiza baadhi ya watu, lakini lazima aonekane amesimama ameshika Al-Kaaba, sababu ataka kutumia watu waonekane huko kwenye Al-Kaaba. Wamasri kwamba summa maza, picha ikionekana huko kwenye Al-Kaaba summa maza, kisha ndio nini? Kisha ndio nini sasa? Ndio matatizo ambayo kwamba ametupata. Yaweza kuwa mtu amenyoosha mikono, usifikiri aomba, amefanya hivi ili apate kuonekana ile picha kituma alikuwa akiomba, lakini mikono ameinua tu na haombi. Hayuko kwenye maombi. Aonekane kwamba aomba, lakini hayuko kwenye maombi. Haya ni matatizo yametupata siku hizi. Kwa hiyo sio kama mtu mbele ya Al-Kaaba amefanya hivi mikono, si kwamba aomba, lakini alikuwa saili apigwa picha ndio umetumiwa wewe. Alikuwa haombi yeye kujiombea yeye wala hakuombi wewe. Ameinua mikono aonekane tu alikuwa ameinua mikono. Kwa hiyo nyakati tukufu ziko na mahala mtukufu muko. Kwa hiyo mtu atakiwa katika maombi an yatarassada al-awqat was-saat ash-sharifa, angalie nyakati ambazo ni tukufu katika kuyapeleka maombi yake kwa Mola aliyokuwa mtukufu. Vile vile katika adabu dua, ulama watuambia yatakiwa kabla hujaomba umsifu unayemuomba. Mola hupenda kusifiwa. Hela kwanza msifu Mungu kabla hujamuomba. Hebu isomeni Qur'ani muangalie maombi. Suratul Fatiha ni maombi ya kukaririka, twaisoma mara 17 katika swala za faradhi, na wenye kuswali na sunna huisoma zaidi ya 17. Suratul Fatiha mwisho imemalizika kwa maombi. Mwanzo imeanza kwa thanaa ala almad'u, kusifiwa Mungu kwanza mwenye kuombwa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Angalia thanaa ala albari jalla jalaluhu, kwanza wamsifu, kisha ihdina siratal mustaqim. Sasa ndio waomba, kwanza msifu Mungu. Wewe sio kunyosha mikono, ya Rabbi mimi nimelala na njaa. Hapana, ya Rabbi wewe ni tajiri, ya Rabbi wewe ni karimu, ya Rabbi wewe ni rahimu. Msifu kwanza, kisha mwambie matatizo yako. Lakini wewe ukinyosha mikono umeingia kwenye mambo yako tu, kana kwamba yeye si dharura, kama dharura ni haya mambo yako yafanywe.
Sio namna hiyo, haziombwi dua namna hiyo. Kwanza athana ala Allah, msifu Mwenyezi Mungu. Suratul Fatiha, angalia, kwanza ni kumsifu kabla ya kumuomba. Tumetaja hapa katika Suratu Ghafir kwamba kuna dua ya malaika. Dua ya malaika kwanza ni kumsifu Mungu. Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna. Kwanza humsabihi Mungu kisha ndo akamuomba. Kwanza Mungu msifu kisha ndio muombe. Muangalie Sayyiduna Yusuf, hakumuomba Mungu mpaka baada ya kumsifu. Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wili al-ahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirati tawaffani muslima wa alhiqni bis-salihin. Kwanza alimsifu Mungu kisha ndo akamuomba. Kwa hiyo kwanza msifu Mola wako kabla hujamuomba. Athana ala Allah, msifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bima huwa ahluh, kisha ndiyo baada yake umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yako mengi katika adabu dua, lakini naona wakati umekuwa dhiki, muhadhara tutakomesha hapa. Bila shaka ile sulbul mawdhu', ma baluna nad'u fala yustajabu lana, kwa nini tuomba hatujibiwi? Tumeiona hadithi ya Mtumi na tumeiona tafsili al-Sheikh Ibrahim bin Adham ibn Mansur Abu Ishaq, sababu ambazo alizitoa kwa wenye kuomba na wakawa hawajibiwi katika maombi yao. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni karimu sana, ni mwingi wa rehema jalla jalalu. Na kama tulivyoishiria, yeye ndio aliyotuambia ud'uni astajib lakum, niombeni. Kwa hiyo tunapoomba Mola ana khiari. Tuache mawazo yakana kwamba tumpangia sharti kwamba wataka ukiomba kabla mikono hujaiteremsha ya shakua yote, pamoja na kwa tusema hashindwi, pia kabla hujamuomba akakufanyia. Sio kwamba mpaka uombe, aweza akakufanyia kabla hujaomba ukaona amekuwa tu, sasa ikabidi nikushukuru sababu yashakuwa, si ndio? Kwa hiyo waweza kunyosha mikono na ukakariri unyooshaji wa mikono yako, lakini Mola ana hikma, aweza kuona kwamba dua hii huyu nikimjibu itamletea matatizo. Kuna dua nyingine, kuna watu wakijibiwa badili wanufaiki watatatizika. Walillahi aqibatul umur, Mungu ndio mwenye kujua. Damrudia Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi apiga mfano, asema lau kijana amekwenda kwa baba, baba mwenye nafasi, baba mwenye uwezo, akamwambia baba, bwana mimi naomba unitafutie musaddas, nataka bastola, mimi sitaki kutembea hivi hivi, saa nyingine naweza kupambana na wahuni, saa nyingine. Baba aweza kumwangalia yule kijana na tasarufati zake akamzuilia kumpa bastola, kwa sababu ajua pengine huyu aweza akaitumia vibaya. Aweza mtu akitofautiana kidogo pa akazuilia, na pengine ikawa kuzuilia kule ni maslaha kwa yule kijana, na pengine lau atampa itakuwa ni madhara kwa kijana, pengine iwe madhara paka kwa huyu mzee alompa ile bastola, na uwezo wa kumpa nao. Sasa ikiwa binadamu sangine afika mahala kama hapo, kijana akalia ataka kijembe na umempokonya, usimrudishie. Kijana ataka bastola na ukaona ni hatari, na ukaona ni kweli leo ningelempa, pengine leo umeletewa kesi, mwanao umempiga kijana cha jirani yake, mtia kofi mpaka sasa uko hospitali huko. Jenge ilikuwa ana bastola, angelimpiga kofi, angelimshuti tu. Sasa ukaona alhamdulillah, Mungu umenisaidia sikumpa kijana bastola. Sasa ikiwa wewe na akili yako fupi umefahamu kwamba kitu kingine ukimpa mwanao yaweza kuwa ni madhara badili ya kuwa ni manufaa. Sasa Mungu wafikiri hajui kwamba kuna mingine akikujibu itakuwa ni madhara kwako wewe? Wafikiri hajui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna mingine umeomba, pengine akikujibu wewe katika maombi yale utadhurika wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pengine atakujibu muda fulani ambao pengine ndio hutodhurika, yeye ndio aujua, au pengine asikujibu kabisa dua ile hapa duniani, akuwekee akhira. Na kuna athari imekuja kwamba kuna watu wataomba hapa duniani wasijibiwe maombi yao, wende mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama wakaonyeshwa, haya uliomba sikukujibu, nimekuwekea hili.
Basi kwa yale waliowekewa katika maombi ambayo duniani wakujibiwa, watamani watu wale lau maombi yote waliomba duniani yasingelijibiwa, wakaona leo malipo waliowekewa ni Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, walillahi aqibatul umur, ni allamul ghuyub. Kwa hiyo tunapomuomba tusimwekee masharuti kwamba waomba asubuhi mtana usifike ashakuwa. Hiyo sasa weka masharti umwekee Mungu. Mungu haweki masharti. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa akisema, ana la ahmilu hamma al-ijaba inma ahmilu hamma ad-du'a, mimi sijibebeshi hamu ya kujibiwa, najibebesha hamu ya kuomba tu. Saa zote nina hamu kuomba, sina hamu kujibiwa, sababu ninamuomba atanijibu pale atakapo. Sisi ni kinyume, twajibebesha hamu za kujibiwa, na mtu saili anaomba hata Mungu pia hakumwelekea vizuri, ameelekea lile lake tu analoliomba ndio limemshughulisha. Hapana, usiwe na hamu hiyo. Ihmil hamma ad-du'a, chukua hamu ya kuomba, usichukue hamu ya kujibiwa. Ukishaomba mwachie Mola Subhanahu wa Ta'ala, atakujibu namna atakayo, saa atakayo, na pengine sio pengine, anapokujibu namna atakayo, saa atakayo, ndio rehema kwako. Na turudia kisa kwamba Sayyidina Musa aliomba na Harun, lakini wakaambiwa qala qad ujibat da'watukuma, baada ya miaka 40 ndiyo Firauna kuangamizwa. Wewe husubiri hata dakika 40, husubiri hata siku 40 papa, na kama ukujibiwa sasa huyu Mungu la ilaha illallah kutuambia tumuombe, mbona mimi namuomba hanijibu? Sasa wewe wampangie, lakini sasa yeye hakukwambia nipangie, amesema niombe tu. Sasa yale unaofanya wewe wampangia Mungu, hupangiwa. Tumuombeni Mungu, tusimpangie. Na apenda kuombwa. Sallallahu min fadlihi fa innahu yuhibbu an yas'al, muombeni Mungu fadhila zake, sababu Mungu apenda kuomba. Ikaja katika hadithi, man lam yas'alillah yaghlab alayhi, asomuomba Mungu, Mungu humkasirikia. Usipoomba Mungu kukasirikia, mutakabbir wewe, kwa nini huombi? Lakini tusiwe katika maombi yetu ni kumpangia tunayemuomba. Wataka ukiomba baada ya dakika fulani lishakuwa. Umemwombea fulani avundike mguu apate accident, lazima iwe hivyo. Kama haikuwa, hapana. Wewe muombe Mwenyezi Mungu, chukua hamu ya kuomba, usichukue hamu ya kujibiwa. Mwenyezi Mungu aweza kukujibu pale pale papa, aweza akakujibu baada ya muda, aweza duniani asikujibu kabisa kulingana na udhaifu ulionao. Akikujibu maombi yale hutoweza kubeba. Wewe ni tani 5 umeomba tani 10, utabebaje mzigo huo? Kwa hiyo akikujibu maana ufundika sasa wewe. Kwa hiyo hikma yake ambayo ni baligha yampelekea asikujibu katika baadhi ya maombi, si kushindwa, hasha wakalla, lakini wewe saa ile katika hali huwezi kutahammal, yeye ndio ajua, atakujibu saa atakayo kwa namna atakayo, sababu yeye ndio aliyokuambia niombe na yeye ndio aliyokufungulia mlango kuomba. Tukimaliza kabisa, za kuombea ni zingi, lakini bora katika cha kuombea ni Qur'ani. Kama tulivyoashiria, Rabbana zimejaa ndani ya Qur'ani, Rabbana bin nasbi, Rabbuna birraf'i, Rabbina biljarri, mara 111 zimekuja ndani ya Qur'ani. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi akwambia bora la kumwombea Mungu ni Qur'ani. Kwa nini? Li'annahu min Allah ila Allah, sababu Qur'ani yatoka kwa Mungu wairudisha huko inakotoka. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hii ni Qur'ani, min Allah ila Allah, imetoka kwa Mungu tuirejeza kwa Mungu. Ndiyo dua bora. Dua bora ya kuombea ni Qur'ani. Qur'ani imejaa maombi. Lianna alqur'ana min Allah, imetoka kwa Mungu. Unapoomba kwa Qur'ani, kilotoka kwa Mungu akirejeza kwa Mungu. Kisha tuende katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo hakuna mlango wowote ila tumefundishwa dua, hakuna hali yoyote ila tumefundishwa kuomba. Al-Imam Ibn Sunni ni mwanachuoni mkubwa, ana kitabu chake chaitwa Amalul Yaumi wal Laila. Amalul Yaumi wal Laila, ya mchana yote kila jambo lina dua yake, ya usiku yote kila jambo lina dua yake. Tumefundishwa kitabu kizuri mtu akisome kuangalia dua za Mtume fil yaumi wal laila cha Imam Ibn Sunni, Amalul Yaumi wal Laila. Isome al-Adhkar ya Imam An-Nawawi, Al-Adhkaru al-Muntakhaba min kalami Sayyid al-Abrar, uangalie dua, maisha yako yote Muislamu yawe ni ya dua. Tusingoje dua mpaka saa umedhikika ndio wakumbuka kuna Mungu. La, fi sarai wal dharra, saa zote muombe Mungu, saa zote uwe ni mja wa Mungu. Sababu ukisubiri kudhikika, ukifarajiwa, maana hutoomba tena. Lakini kama saa za furaha umeomba, saa za dhiki ndio utaomba zaidi. Sauti hii Mungu ameizoea, malaika wamezoea, pale itakuwa ni karibu na kujibiwa. Nataka mpaka hapa,
Swali ya
lakini si unisubiri mseme nataraji nimalize pengine. Naam, Sheikh, sema swali lako, nikupe nafasi ya swali.
Mtume asema sayati ala nasi zaman kullu nasi akuluna riba wa man lam yakul yusibuhu min ghubari.
Naam. Naam. Naam.
Haiwezi kuwa hili ni moja katika sababu ya kuingia dua zetu basi. Kwanza hii ghubari, kwanza tufarakanie hii kwanza, ndivyo hivyo tunaoelezea hii, ama pengine kuna majazi maovu.
Kwanza mhadhara huwa itakuwa saa ngapi na kutolewa nafasi za masala? Sheikh Shaban, uko masaa ngapi mhadhara?
Saa 2:15.
Saa 2:15. Sasa sije kwa mimi ni thaqili, siku nyingine watu wakasema yule thaqili ndio muhadhiri leo. Na si kwamba nalikimbia suala, lakini wakati umekuwa ni mrefu, lakini pengine kwa kuwa siku ya mwisho labda nitasameheka, na naomba msamaha kama nimetoilisha. Ma'dhiratan ayuha almustami'una alkiram kama nimetoilisha. Yati ala nasi zaman, zama zitawajilia watu watakula riba, na asokula riba yusibuhu min ghubarihi, vumbi lake litampata. Masala ya riba ambayo Qur'ani imezungumzia katika al-ahdu al-makki wal-ahdu al-madani, katika sura za Makka, sura za Madina, Qur'ani imezungumzia masala ya riba kwa urefu. Suratul Baqara ukisoma, Surat Al Imran ukisoma, sura nyingine Suratul Rum ukisoma, utapambana na habari hizo. Na riba ina tarehe ndefu katika kuharamishwa kwake, imepita katika marahil kama mfano wa khamri wanaozuoni utambia. Lakini zitakuja zama Mtume asema watu watakula riba na asokula vumbi litampata. Naam, maneno ya Mtume ya kisihi hayaanguki. Maneno ya Mtume kama amesihi hayaanguki. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha salawatullahi wa salamuhu alayhi. Watu watakula riba, naam, zimefika zama hizo. Zikiangaliwa bunuki na tarehe zake ni mashakili kwenda tu. Hata ikiandikwa al-Banku al-Islami, mfahamu kuna uhafifu tu, lakini kwamba hakuna riba moja kwa moja. Sababu al-Banku al-Islami hii pengine ile kazi na nini lazima iamiliane na, si ndio? Sasa kule kumetoka nini? Kule juu kabisa kumetoka, si ndio, kwenye matibu kwa riba. Sasa hii haisalimiki. Ndio utaona baadhi ya wafalume katika nchi za Kiarabu wamekataa hii mambo ya al-Banku al-Islami, tuwekeni tu, lakini kwamba kuna benki al-Islam sijui kuna nini, kuna tayib, uhafifu upatikana, lakini 100% kwamba hakuna riba, kada an yakuna muhalan. Sasa man lam yakul riba yusibuhu min ghubari, asokula riba vumbi litampata. Naam. Sasa ikiwa fulani amekwenda kuchukua za riba, amekuja amekusaidia wewe, amenisaidia mimi, ni vumbi limetupata likutupata ili? Sio kwamba kule benki kufungula milango toka mavumbi, la, kule ni kusafi kweli kweli. Lakini mtumi ni Mwarabu, lugha ya Kiarabu ina tashbih, lugha ya Kiarabu ina kinayat, lugha ya Kiarabu ina majazat. Kwa hiyo mtume azungumza lugha ambayo kwamba kama Waarabu alitumia majazi, yeye ayajua zaidi kuliko wao. Kama Waarabu alitumia kinaya, yeye ajua zaidi kuliko wao. Waarabu alitumia tashbihi, ajua zaidi kuliko wao, sababu yeye ndio top. Nafahamu? Kwa hiyo man lam yakul riba yusibuhu min ghubari, sio kwamba vumbi kukifunguliwa kule benki ni kuchafu mpaka utoka mavumbi. La, maana zile za mwisho mwisho pengine zitafika kwako, zifike kwangu za riba, lakini alipokufa ule alipokufa hakukwambia kama ni riba, lakini ni vumbi lile limekupata. Hii ni sababu tena iko wazi. Mtume hakusema kwamba sababu ni hizi, wala Sheikh Ibrahim hakusema kwamba ni hizi tu, lakini mmoja katika inayochangia ni kula riba. Sababu Qur'ani katika kuizungumzia riba imezungumzia kwa sura ya kutisha.
Qur'ani sura absha suwar, wanazoona tuambia sura ya riba. Kisha mpaka Mola akatuambia faadhanu biharbin min Allahi wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun. Ni vita kupambana na Mungu, na hakuna mahala kulikotangazwa vita na Mungu ila sehemu mbili, kwenye riba na kupambana na mawalii wa Mungu. Mungu ana mawalii zake, wale mawalii za Mungu wawachezea wewe hapo sasa wapambana na Mungu. Ukimwingilia walii wa Mungu maana wapambana na Mungu. Ukiingia katika riba, faadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, ni mapambano yametangazwa, pambana na Mungu na mtume. Sasa jiangalie wewe na ulivyo, waweza kupambana na Mungu na mtume? Kwa ni mambo yako. Na ikiwa jambo lina uzito namna hiyo, tutakulaje riba tujibiwe dua zetu wakati tufanya jambo uharamu wake ni huo na uzito wake ni huo? Mungu atusalim na Mungu atuhifadhi. Nafikiri kwa haya machache, kama nimekosea yatarekebishwa, kama ni sawa nataraji dua zenu. Ila tu mihadhara mwaka huu tumepungukiwa ni muhadhuruna wetu wengi. Leo ilikuwa ni Sayyid Sheikh Ba Hassan, lakini hali za kiafya hazikuruhusu, pengine amekwenda nje kimatibabu. Miaka yote tunaye ndugu yetu, mwalimu wetu Al-Ustadh Sham Uthman, ambaye mimi na Ustadh Shaabani na Ustadh Badri ni katika wanafunzi wake, ametusomesha tulipokuwa Madrasati Nur. Hali yake pia haikumruhusu, na habari nilizopata ni kwamba hata mwenye Abdallah amekuja leo, lakini siku ya muhadhara wake hakuonekanwa. Hali zimekuwa ni mzito, afya zimekuwa ndio hizo za kuregarega. Kwa hiyo hawa tuwaombeni Mungu hasa, na sote tujiombee Mungu, kwa sababu pengine usistaajabu nikikwambia na mimi nimekuja mmekula tembe, na nikimaliza kuna tembe nyingine za nisubiri kwa masaa. Ndivyo tulivyo siku hizi. Na kama tunavyosema, ukisikia mtu amekwenda Moshi, si kwamba ni mgonjwa fulani yuko hapa amekwenda India, si mgonjwa, amezidiwa ni ugonjwa, amezidiwa ni maradhi, ndio atakwenda Moshi. Kama mfuko ni mfupi, kama mfuko ni mkubwa, utasikia ameruka amekwenda India. Si ugonjwa kwenda Moshi, ni kuzidiwa ni ugonjwa. Si ugonjwa kwenda India, ni kuzidiwa ni ugonjwa. Kwa hiyo sisi sote ni wagonjwa. Hapo ukizidiwa mara utasikia tu ushasafiri, sasa umezidiwa ni ugonjwa. Sote ni wagonjwa. Lakini hawa ambao kwamba ilikuwa miaka yote natamatta bikalamihim, natamatta biirshadatihim, Al-Ustadh Sham Uthman Msham, Al-Ustadh Sayyid Sheikh Aba Hassan, mwenye Abdallah hakuweza kufanya muhadhara, walidatu alikuwa ni mgonjwa, na wengine ambao kwamba kwa dharura zile na zile, na sisi sote ni wagonjwa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu katika siku hii ya mwisho muhadharat, katika usiku ambao kwamba ni lailatu yaumi Ashura, usiku wa kuamkia kesho yaumu Ashura, tusitoke katika majlisi haya, tusitoke katika mkao huu wa kheri, mahala pa kheri, ila tumewafanyia dua hawa hasa na tumejifanyia dua na sisi amma. Mola aliyokuwa karimu, tutaraji milango ya kabuli, milango ya ijaba atatufungulia. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.